Kutoka hapo ni gani? Endelea kusoma.
Mwacheni
Nasikia. Enda polepole. Ile suluhisho ambayo Mungu anapeana kwa system ambalo limeasi duniani ama kanisa ambalo limeasi duniani ni kwamba wafanye nini? Mwacheni. Ehe.
nasi twendeni zetu,
Unaona? Kwa hivyo Babeli inaachwa ukiwa. Hiyo ndio mpango wa Mungu kwamba Babeli ilikataa kutubia uzinzi wako, kwa hivyo inaachwa ukiwa. Endelea.
kila mtu hata nchi yake mwenyewe.
Achia tu pale. Kwa hivyo Babeli, ukikaa katika Babeli utapata kuangamia tu. Ukikaa katika, najua hili kanisa ndio pia inaitwa Babeli. Usichanganyikiwe, ni system moja Mungu ameipatia majina mengi. Linaitwa kanisa ambalo limeasi. Hili kanisa pia likaitwa nini? Likaitwa Babeli. Na hili kanisa pia ndio inaitwa beast ama ufalme. Kwa hivyo ukizungumzia ufalme wa nne ama mnyama wa nne, alafu uzungumzie kanisa ambalo limeongoza katika kuasi, hiyo yote unazungumzia kitu kimoja. Lakini kuna sanamu yake, sanamu ya mnyama. Na watu wengi duniani hawajui sanamu ya mnyama. Laiti wangelijua wangetoka hapo mbio sana. Sanamu ya mnyama. Hebu tuingie katika Ufunuo 14 mstari wa 9. Inazungumzia ujumbe wa malaika yule wa tatu. Inasema, na mwingine malaika wa tatu
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
mtu. Kwa hivyo kuna ibada mbili pale. Kuna ibada ya mnyama na kuna ibada ya sanamu yake. Na
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
mtu atakayeingia katika ibada ya mnyama na yule atakayeingia ibada ya sanamu yake, mtu yeyote tu ukiwa kwa hiyo system ya mnyama ama ya sanamu yake, utapokea chapa katika kipaji cha uso wako
au katika mkono wake.
au katika mkono wake.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake.
Iliyotengenezwa katika
Naye atateswa kwa moto.
na kiberiti. Soma kwa haraka, tunaendelea.
Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
Na mbele za
Na moshi wa waumini na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
moshi ya maumivu yao kupanda juu, ndio hao wasujuduo na kila. Hapa ndipo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kwa hivyo huo ujumbe ndio ujumbe wa mwisho utakaopelekwa duniani. Ni ujumbe wa onyo kwamba mtu asiingie katika ibada ya mnyama wala asiingie katika ibada ya sanamu yake. Kwa sababu ukiwa katika system yoyote, either system ya mnyama ama system ya sanamu yake, utapokea chapa ama alama ya mnyama katika kipaji cha uso wako au katika mkono wake. Huyo ni yule ambaye atakuwa amekataliwa na mbingu, kwa sababu tumesoma Yeremia 51:9 inasema tungependa sana kuponya Babeli lakini hauponyeki.
Hauponyeki.
Inamaanisha mlango wake wa rehema umefungwa. Ni watu wanaitwa watoke pale ili wapate nuru.
Hebu katika Ufunuo 18, na acha niwaambie, Ufunuo 18 ni sura ambayo ni hatari sana. Revelation chapter 18. Watu wengi wanaogopa kuihubiri. Mtajua mbona. Ufunuo 18 kuanzia mstari wa kwanza tunaambiwa, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu, akasemaje?
Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani.
Umekuwa, achia pale kwanza. Yaani Mungu aliposema tungependa sana kumponya Babeli lakini hauponyeki, mwacheni. Mungu alipoondoka na malaika zake, na ujue Yesu ana malaika zake, Christ and holy angels, na kuna shetani na malaika zake. Si mnajua hiyo? The great controversy. Kwa hivyo Mungu akiondoka, anaondoka na malaika zake wenye wanaingia pale, kwa sababu malaika lazima wakuwa na control mahali, either ukuwe under control ya holy angels ama evil angels. Kwa hivyo Babeli wanaotawala pale ni malaika waovu. Umekuwa maskani ya mashetani, maskani ya mashetani. Na msishangae mahali kuna maskani ya mashetani, kama mafundisho hayana uzima. Katika maskani ya mashetani, hebu soma Yakobo. Yakobo 2:19. James chapter 2 verse 19. Unajua Babeli hakuna Mungu wa kweli. Polepole tu tutafika kwa sanamu ya mnyama. Nataka kuona jinsi Babeli haiwezi saidia mtu. Yakobo 2:19.
Yakobo 2:19 inasema,
Ndio.
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
Wewe, huyo ni Yakobo na huyu James ambaye alikuwa half brother ya Yesu. One of the disciples wa Yesu alikuwa, yani, acha nisiingie pale, ni story nyingine. Alikuwa half brother, step brother wa Yesu huyo James. Anasema,
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, unatenda vyema.
watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani pia wanaamini Mungu ni mmoja, lakini tofauti wanatetemeka. Wanatetemeka. Unajua mahali Mungu yuko, shetani hawezi tawala. Jinsi kuna msemo inasemwa, ni panya akitoka, paka akitoka, panya anatawala. Sasa Mungu anapoondoka mahali, shetani na malaika zake wanatawala pale. Kwa hivyo Babeli likiongozwa na kanisa Katoliki, makanisa yote yaliyo chini ya mafundisho yake yanaitwa Babeli pia. Babeli si kanisa moja tu, ndiyo ni kanisa moja, lakini lina watoto. Hebu soma Ufunuo ni 17. Ufunuo 17 mstari wa 5. Na katika
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ndio katika kipaji cha uso wa mwanamke huyu alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Babeli mkuu,
Jina ni Babeli Mkuu,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
yaani ni mama ako na makahaba na machukizo yote ya nchi yanatoka kwake. Ushoga unatoka kwake, mavazi mabaya yanatoka kwake. Mambo gani tena?
Biashara ya roho za watu.
Biashara ya roho za watu, hiyo ni Ufunuo 18, 14, 15, hiyo inatoka kwake. Yaani mambo mengi ambayo yanamwasi Mungu yanatoka kwake. Kwa hivyo ni system ambayo haifurahishi Mungu hata kidogo. Hebu soma Ufunuo 18 sasa mstari wa 4 na wa 5. Huwa tunaisoma kwa crusade, lakini ningependa tuisome tena.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Kuna sauti inatoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
kwa maana
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
kwa hivyo Babeli ni system ambayo haitubu. Si pale katika Ufunuo ni 2:20 na ngapi? Ni kama 21. Alipewa muda ili atubu, lakini hakutubia uzinzi wake. Kwa hivyo ni system ambayo kila siku dhambi zake zinaongezeka. Ni kama dhambi za Sodoma na Gomora. Unajua kila uchao wa Sodoma na Gomora walikuwa na shughuli za kawaida. Hebu soma Luka 17:26 28. Luka 16 mstari wa 28. Dhambi za Babeli ni kama dhambi za Sodoma na Gomora, hawakuwa wanatubu, kwa hivyo zilikuwa zinaongezeka kila uchao.
Luka 16:28 inasema,
17:28. Soma kwa haraka.
na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu. Lutu aliishi wapi?
Sodoma.
Sodoma.
walikuwa wakila na kunywa,
Kulikuwa na ulaji na unywaji,
walikuwa wakinunua na kuuza,
kulikuwa na yani biashara ilikuwa imenoga, inaendelea kama kawaida.
wakipanda na kujenga.
Ndiyo.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Yaani dhambi za Babeli. Ndio maana Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, kwa sababu dhambi zake zinaongezeka, na itafikia mahali mtu atakapobaki Babeli, basi hata na mtu huyo atapata kupotea milele. Hapa katika roho ya unabii, hata kabla tusome hapa, hebu tuangalie wakati wa Sodoma na Gomora. Je, walikubaliana na ujumbe wa wakati wao ama walifanya nini? Mwanzo, Genesis. Mwanzo 19 mstari wa 14. Unajua Lutu alitumwa na malaika wale watatu usiku ili aende kwa watu usiku na kuambia,
Lutu akatoka akasema na wakweze
sikia, Lutu akatoka akasema na wakweze.
waliowapoza binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
Sikia, wanaambiwa ondokeni katika Sodoma na Gomora, mahali hapa,
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Yaani waliona ni kama anafanya jokes. Unajua tunapoita watu watoke katika Babeli, watoke Babeli, wanadhania wanasema hapa ni sawa, hakuna shida. Na kuna shida kubwa. Unaposikia Mungu aseme tokeni kwake, inamaanisha kuna Kuna dhambi ambayo haiponyeki pale, inaitwa dhambi ya system. Dhambi ya system ni dhambi ambayo inafanywa na kanisa nzima, tangia pasta ama yule hadi yule mshiriki wa kiwango cha chini kabisa katika hilo kanisa. Dhambi ya system, kwa mfano, katika Biblia tuko na amri 10 za Mungu, na katika hizi amri 10 tunazipata katika kitabu cha Kutoka 20. Kuna amri ya Sabato, amri ya 4. Na Sabato kulingana na Biblia ni siku gani? Jumamosi ama Saturday. Lakini duniani kuna ibada ngapi?
Tatu.
Tatu. Zile ziko most prominent, zile zinajulikana zaidi. Kuna wale wanaomba kila siku kama Wahindu, Wachina, hawana siku maalum. Lakini kuna ibada tatu. Kando na ibada ya Sabato ambayo ni leo, kuna ibada ya Jumapili na kuna ibada ya Ijumaa. Ibada hizi mbili zimeenda kando na Biblia, kwa sababu mtu akidai Mungu ni mmoja, itabidi wamwabudu huyo Mungu mmoja. Na huyo Mungu mmoja kwa mujibu wa Biblia ako na Sabato yake ambayo ni Jumamosi leo. Lakini duniani watu wametafuta njia zao wenyewe. Kwa hivyo dhambi ya system pale ni kufanya, yani kujiwekea siku ya ibada. Hiyo inaitwa dhambi ya system. Kwa hivyo kwa mfano ukiwa Muislamu, siku yako ya ibada, hata ukuwe imam ama shehe ama ukuwe yule mshiriki wa kawaida, lazima uende siku gani?
Ijumaa.
Ijumaa. Sasa hiyo ni dhambi ya system, yani kila mtu anaifanya hapo. Na wale watu ambao wanashiriki Jumapili pia wanafanya dhambi inaitwa dhambi ya system. Yaani hapo inamaanisha huyo mtu ikifika siku ya Sabato leo hataitunza, atakuwa kazini, afanye kazi yake mwenyewe, kazi zake mwenyewe. Lakini katika Biblia ni marufuku kufanya kazi ambayo inatuletea mapato siku ya Sabato. Kulingana na Nehemia, hebu soma Nehemia 10 mstari wa 31. Ni marufuku kabisa kufanya kazi ambayo inatuletea mapato siku ya Sabato, siku ya leo. Kwa hiyo inaitwa dhambi ya system ambayo inaendelea duniani. Hebu soma Nehemia 10:31 kwanza.
Nasema hivi,
Ndio.
Tena watu wa nchi wakitembeza biashara
ni hiyo hiyo.
Nehemia 10:31. Tena watu wa nchi wakitembeza biashara zao
au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao siku ya Sabato.
Ndio, achia tu pale. Wakitembeza biashara kama leo kuna wengi wamefungua tu. Wengine wamefungua kwa kutojua kwamba siku ya ibada ni moja mbinguni na duniani. Kwa sababu katika lile ombi ambalo Mungu alipeana, Kristo alipeana kwa wanafunzi wake, alisema mapenzi yako yatimizwe mbinguni,
Duniani kama mbinguni.
duniani kama yalivyo mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni wanatunza Sabato, wanashika amri 10 za Mungu. Lakini hii dunia moja ndio imeasi Mungu wa mbinguni. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu amehifadhi sehemu ya watu duniani ambao wanatetea ukweli. Kulingana na Isaya 1. Isaya 1 ngapi mtumishi? 1:9.
1:9.
Ile nasema kama Mungu angetuachia 1:9.
1:9. Masalio machache sana.
Ndiyo. Yaani duniani kama si nguvu ya Mungu, watu wote wangekuwa katika ibada za uongo. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu, kuna wachache wanaotetea ibada ya kweli ambayo ni ibada ya Sabato ambayo ni leo.
Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana,
Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana.
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
Kwa hivyo tumshukuru Mungu sana kwa kutuita katika kweli yake. Hii kweli ni wachache wako nayo. Unajua duniani hao watu hawana Mungu na hawana tumaini. Ukitaka kujua mtu hana Mungu na hana tumaini, acha msiba utokee, mtu akufe hiyo area, usikie vile mtu analia. Yaani kilio anachotoa halina tumaini, ni kama hata muona huyo mtu tena. Hebu soma Waefeso 2. Ephesians chapter 2 verse 10, verse 12. Waefeso 2:12.
2:12 wa Efeso.
Ndio.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
Zamani zile, unajua kabla kuumini, yani zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Kama huna Kristo uko na nani? Kwa sababu kuna wawili tu wanapigania wanadamu, Shetani na Kristo. Hiyo ndio the great controversy. Kristo ako na malaika zake, Shetani pia ako na malaika zake. Zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
yaani wale watu ambao hawana Kristo wamefarakana na jamii ya Israeli. Inamaanisha hivi, kabla kumjua Kristo, hao watu hawakuwa wanashika amri za Mungu, wako nje ya agano. Amri 10 ndio agano kulingana na Kumbukumbu la Torati 4:13. Zile amri 10 ndio agano lake. Kwa hivyo wale watu ambao hawashiki amri ya 4 wako nje ya agano la Mungu, outside the covenant. Kwa hivyo watu wote ambao wako Babeli wako nje ya agano. Kwa hivyo mafundisho kuhusiana na amri ni rahisi sana aseme amri zilikwisha.
Zilikwisha.
Ni rahisi aseme hivyo kwa sababu hana hizo amri. Lakini hizo amri zinaandikwa ndani yetu kupitia nini? Roho wa Mungu. Na ni muhimu sana. Hebu endelea na hilo andiko. Mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Mungu. Waefeso 2:12.
Nasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
Ndiyo. Zamani zile mlikuwa you are without Christ.
mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
Endelea.
Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Wala just imagine. Na pale tukianza Zaburi 14:2, Mungu anachungulia kutoka mbinguni, anatafuta yule anayemkumbuka. Imagine watu wengi hawana Mungu duniani. Godless generation. Generation without God. Sasa Babeli limeongoza watu katika kuingia jambo hilo. Na tumeona kwamba Babeli ni kanisa na ni kanisa mama, ni kama mother church, acha tuseme hivyo. Ni kanisa ambalo limeongoza katika kuasi duniani na inaitwa beast ama ufalme wa nne. Hebu tusome Danieli 7. Danieli 7 20 na ngapi? 3.
Nasema akanena hivi,
Akanena hivi,
huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
yani Nne, yani beast ama mnyama ni ufalme ama utawala. Utakuwa na utawala wa nne juu ya nchi. Na hapo ufalme wa kwanza ulikuwa gani? Hii pia tunafanya revision. Unajua Bible study unaenda huku na huku. Huo ni ufalme wa nne. Ufalme wa kwanza ulikuwa gani?
Babylon,
Babylon. Ufalme wa pili Medo-Persia.
Medo-Persia,
Ufalme wa tatu Greece.
Greece.
Ufalme wa nne Rome. Sasa Rome ndio itatawala hadi mwisho, hadi Yesu arudi. Rome inatawala ikibadilika badilika tabia yake. Roma ya saa hii inatawala ikiwa kanisani. Roma ya kitambo ilikuwa inatawala nje ya kanisa, inaitwa pagan Rome. Lakini ile Roma tunayozungumzia saa hii, ufalme wa nne, inatawala ikiwa kanisani. Kwa hivyo usi expect ati unaenda upate ikulu hapo. Huwezi pata State House pale. Anatawala akiwa ndani ya kanisa. Ufalme wa nne unatawaliwa na huyo mfalme akiwa ndani ya kanisa. Hebu tusome, unajua soma Wathesalonike wa pili 2:3 hadi 5. Ndio onyo ambalo Kristo alipeana akasema, hili likifanyika basi naweza kuja mara ya pili. Anatawala akiwa kanisani. Paulo aliona, inasema Wathesalonike wa pili 2:3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
akafunuliwa mwana yule mpingamizi, ama kuabudiwa. Kwa hivyo kuna yule mpingamizi anayejiinua juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa hivyo yeye ndiye anasimama mahali pa Mungu aabudi.
Aabudiwe.
Kwa hivyo na ni mfalme wa nne, utawala wa nne duniani unatawaliwa kama kiongozi ako ndani ya kanisa.
Kanisa.
Endelea. Ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
anakaa kanisani,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
sio ni direct. Anajiita Baba Mtakatifu, lakini ameasi Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ukienda Ufunuo 13 mstari wa 2, utawala huu wa nne wa Kirumi inaitwa Roman Catholic Church. Utawala huu, unajua by the way, upapa ama papacy ina vitu mbili. Bila hizo vitu mbili huwezi kuwa na papacy. Lazima ukuwe na church and state. Kwanza kulikuwa na state ama serikali. Hiyo serikali ndio ilikuwa Roman Empire. Lakini ili ukuwe na upapa ama papacy, lazima hiyo state ama serikali ianzishe kanisa. Sasa kunakuwa na church and state, inaitwa Union of Church and State. Hiyo ndio inaitwa papacy. Bila hiyo huwezi kuwa na papacy. Na hiyo ndio Mungu anachukia zaidi. Katika ni Mathayo ngapi? 6:24. Matthew chapter 6 verse 24. Hiyo Mungu kuunganisha vitu mbili, serikali na dini, hiyo haiko kwa mpango wa Mungu kabisa. Anasema mpatieni Kaisari vilivyo vya Kaisari na vya Mungu vilivyo vya Mungu. Kwa hivyo hakuna mapatano kati ya giza na nuru, wala huwezi abudu Mungu na uabudu sanamu. Mathayo 6:24.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Yesu alisema ni marufuku.
Hakuna mtu anayeweza. Unajua mabwana wawili hapa, Yesu ni Bwana, si ndio? Na unajua kuna Yesu.
Ndio.
Tukisema Yesu hatumaanishi Yesu yeyote. Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa Sabato.
Sabato.
Maana kuna Yesu wengine, si ndio?
Ndio wako.
Kuna Yesu aitwaye Justo.
Yesu mchawi.
Na kuna Yesu mgani?
Ah, sio hiyo.
Hiyo ni wa dunia.
Hiyo ni achana na hiyo.
Oh, Yesu wa Tongareni.
Huyo ni wa sasa.
Bar Yesu.
Okay, yani tunasema wale wametajwa kwa Biblia. Kuna Yesu aitwaye Kristo,
Yesu Yusto.
Justo.
kuna Yesu Yusto
Kuna Yesu Bar Yesu mchawi.
na Bar Yesu. Hebu tusaidiane, zinapatikana wapi?
Act of Apostle 13 verse 6.
Huyo ni
Ni Bar Yesu.
Bar.
Bar Yesu. Hebu tusome pale 13:6.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi na
Ndio.